Tulikuwa na store kule chini, kulikuwa na spare za speaker Fidek 30 zimechukuliwa. Kule chini kulikuwa na Behringer mixer imechukuliwa. Kulikuwa na keyboard, air cooler, air blower na extension cables zimechukuliwa. Mnafahamu ndugu zangu, kule chini kuna printing press, mnafahamu ile printing press mlango wake pia ni wa fingerprint, ni mlango imara sana, umevunjwa, umevunjwa. Laptop zote za kule, computer iMac, stabilizer, digital printers, trimming, folding and finishing machines zimechukuliwa. I booklet maker, heavy duty paper cutter, desktop paper and letter folder, binding machines. Hata kama uelewi, ni vifaa vya printing, ni vifaa vya printing. Hata kama uelewi, jua tu ni vifaa vya printing. Ukiona kitabu chetu kimeprintiwa na sisi wenyewe Mahanaim Printers. Kwa kile chumba, ile ofisi ya hiyo kazi, vifaa vyake ndio hivi vimechukuliwa. Mbali na vifaa hivi ambavyo vimechukuliwa, lakini pia kuna vifaa ambavyo vimeharibiwa. Milango yenye vitasa vya umeme, fingerprint doors, yote imevunjwa. Milango ya kawaida mitatu imevunjwa. Meza ile ya baba imevunjwa, zile drawer zimefunguliwa, vifaa kule havipo, document kule hazipo. Na sefu ya kutunzia fedha zetu kama nilivyosema imevunjwa vunjwa kabisa. Thamani ya mali zote hizi ambazo ndugu zangu, mkumbuke ndugu zangu, familia hii ina miaka 30. Hizi sio mali za siku moja. Sio mali za siku moja, ni mali ambazo zimekusanywa kwa miaka 30. Thamani yake ni bilioni 2,700,676,500. Nirudie. Asante, tarudia. Bilioni 2,700,676,500.